Kuna watu Mungu anaweza akawakataa na kuna watu Mungu anaweza kuwakubali. Mungu hamkubali mtu kwa sababu ya muonekano alionao. Hamkubali mtu kwa sababu ana pesa. Mungu anamkubali mtu aliye na moyo wa nini? Uliopondeka. Anasema Bwana haangalii kama binadamu angaliavyo, maana wanadamu hutazama sura ya nje, bali Bwana hutazama nini? Moyo. Moyo ni kitu cha muhimu sana cha kulinda. Moyo wako unapaswa kuwa na mambo yanayoweza kumfanya Mungu akikuangalia akufurahie. Wakati mwingine unaweza ukadhani watu fulani wanaoonekana kwa majina fulani hao ndio Mungu anaowataka. Alafu ukajidharau wewe, ukadhani kwamba Mungu hana mpango na wewe, hakujui, pengine kwa sababu mtaani kwenu au ndugu zako hawakujui au hawakutambui, hawakushirikishi kukitokea matatizo. Kwa hiyo unafika mahali unaanza kujidharau. Jifunze kuelewa ya kwamba Mungu haangalii kama wanadamu waangaliavyo. Kuna uwezekano wa mtu kujihesabia haki. Mwingine anaweza akafika mahali akaona kwamba wengine hawana thamani, yeye ndio mwenye thamani. Mwingine kwa sababu kwenye familia ndio mtu anayetoa tu michango michango. Mungu haangalii mambo hayo. Unapoona Mungu amekuinua kwa namna fulani, jifunze kuwa na moyo wa kupondeka. Ukiwa na hela, ishi kama mtu asiye na hela. Umesoma, ishi kama mtu asiye na elimu. Kwa sababu unaweza ukadhani umesoma, kumbe kuna watu wamesoma, lakini hawaoni sababu ya kujiinua kwa namna yoyote. Ukifikia hatua fulani, usiseme nimefanya. Nyamaza tu. Ila ikitokea kwamba unaweza kumshukuru Mungu, mshukuru Mungu kwa mambo mazuri aliyokutendea. Ila isiwe kwa namna ya kujitukuza mbele ya watu. Utapoteza thamani bure mbele za Mungu. Siku zote Mungu ana tabia ya kuwachukua wale waliodharauliwa ili awainue, alafu awaaibishe waliodhani kwamba wameinuliwa. Kwa daraja ambalo unakwenda kulifikia leo likufundishe kuwa na moyo uliopondeka. Ikitokea Mungu amekutofautisha na watu wengine, jina lako linaanza kutajwa miongoni mwa watu wenye akili, usiwe na sababu yoyote ya kuona kwamba wewe ni bora kuliko wengine. Jifunze kuwa na moyo ulioshuka. Kivaa vizuri, usiwadharau watu wasio na nguo. Una nguo nyingi zimejaa kabati, zingine hujui mahali pa kuziweka. Ukiwaona watu wanaohangaika wana nguo moja anafua anavaa kila siku unamwona nayo, usimdharau mtu wa namna hiyo. Kuwa na moyo wa nini? Wa unyenyekevu. Nimejifunza katika maisha haya, ukitaka kwenda mbali sana, usijihesabie haki kwa hatua uliyoifikia. Usimdharau mtu kwa sababu ya unyonge alionao, maana Mungu ndiye anayewapa watu nafasi ya kuwapandisha kwa wakati unaofaa. Kuna namna Mungu anaweza karuhusu upitie vipindi vya kudharauliwa, hata ndugu zako hawawezi kukutegemea kwa chochote. Lakini majira yanapofika, Mungu anapoamua kukutambulisha mwenyewe, hata kutambulisha kwa ndugu zako tu, ataanzia kwa wakuu, alafu atashusha kwa watu walio wadogo zaidi. Na mimi nakwambia mchana wa leo, inawezekana kuna baadhi ya maeneo fulani fulani umeyapitia kiasi kwamba watu walipokuona waliona hakuna kitu cha kutegemea kutoka kwako. Lakini roho ya Mungu itakapokujilia, utabadilishwa na kuwa mtu mwingine.